Akili ya mwanamke haikuumbwa iwe tegemezi. Ukisoma hiyo Mithali 31:10, akili ya mwanamke haikuumbwa iwe tegemezi. Sasa kama imekuwa tegemezi, Mungu anasema nami nilikupanda uwe mbegu njema sana, zabibu mwema, umegeukaje? Uwezo ulio ndani ya mwanamke ni mkubwa kuliko mwanamke mwenyewe anavyotumiwa au anavyoangaliwa au anavyochukuliwa. Ukisoma sasa hiyo Mithali 30:10 unakuja kugundua uwezo wa mwanamke ni mkubwa, lakini jamii inavyochukulia mwanamke ni tofauti na uwezo wake. Nguvu ya mwanamke ya kimafanikio na kimaendeleo ni kubwa, lakini jamii inavyomchukulia ni tofauti kabisa na asili yake, ni tofauti kabisa na vitu ambavyo Mungu ameviwekeza umo ndani ya mwanamke. Mwanamke una nafasi ya kwanza kujitafuta. Wewe sio huyu unayoishi sasa, wewe ni huyu anayezungumziwa, anayetajwa kwenye Biblia. Mwanamke aliyeachika kwenye ndoa ni kwamba kapoteza thamani yake. Hakuna mtu anayetupa kitu cha thamani. Kilichomfanya mwanaume siku ya kwanza aone yule mwanamke, aone yule binti anafaa kuwa mke wake ni nini? Na baada ya kuishi naye miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne au mwaka mmoja, nini kikamfanya amfukuze, aone afai? Ni kwa sababu wakati anamuona aliona thamani ya yule mwanamke, na ndio maana akamuhitaji kwenye maisha yake. Lakini baada ya kuishi naye mwanamke akapoteza thamani machoni pa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akaamua kumwacha. Kuna mtu anayeacha kitu cha thamani? Hayupo. Ukiona mwanaume ameacha mwanamke, maana yake thamani ya mwanamke imeondoka kwenye moyo, machoni pa huyo mwanaume. Akimuona hamuoni kama yule wa kwanza aliyekuwa akimuona moyo wake unawaka, akimuona anafanya bidii na jitihada za kumtafuta, akimuona anachanganyikiwa, akimuona anakosa kabisa namna ya kujizuia, anakosa, anaanza kumtafuta kwa hali na mali. Ukiona mwanaume kafukuza mwanamke, amefukuza mke wake, thamani ya mwanamke imeondoka, mwanamke kapoteza thamani. Mwanamke sio kitu cha kuachwa au kukimbiwa. Mwanamke sio kitu cha kuachwa au kukimbiwa. Mwanamke ni kitu kinachotafutwa kwa gharama yoyote. Ndiyo maana ya mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake ni zaidi ya kitu cha thamani. Kwa hiyo ukiona watu wanaishi, wanashinda migodini usiku na mchana, wanatafuta vitu vya thamani maili nyingi sana huko chini, kuzito hakufai, ni hatari kwa maisha, ni kuzimu kabisa, giza nene. Mchana wanaenda na matochi na mataa na mavitendea kazi ya kila aina, wanatafuta kitu cha thamani huko chini, wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya kutafuta kitu cha thamani. Sasa pointi yangu inasema hivi, mwanamke sio kitu cha kuachwa au kukimbiwa. Mwanamke ni kitu kinachotafutwa kwa gharama yoyote ile, kama vile wanavyotafuta madini kwa gharama yoyote ile, kama vile wanavyohatarisha maisha yao kukaa katika sehemu hatari ngumu. Wengine wanafia huko, mamia ya watu wamefia migodini, sijui vifusi vimewafunika, sijui kilitokea nini, sijui kimetokea nini, lakini watu hawaachi kuingia huko chini, kuingia huko migodini kutafuta hizo dhahabu wanazozitafuta, kutafuta hayo mawe wanayoyatafuta. Ni sawasawa na mwanamke. Mwanamke ni kitu cha thamani ambacho huwa kinatafutwa kwa gharama yoyote ile. Mungu akusaidie uanze kujitambua. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako. Mungu akurudishie thamani yako. Kama shetani aliiba thamani yako, kwa sababu Biblia inasema shetani ni mwizi, basi Mungu akusaidie thamani yako irudi. Aliyekuacha akikutana na wewe asione ni yule aliyemwacha, aone ni kitu kingine cha thamani. Mwanamke huwa haachwi, akiachwa akapoteza thamani, thamani imepotea. Mwanamke akishajitambua anaanza kurudisha thamani yake. Ni sawasawa na wale wanawake waliokuwa na mashepu ya ajabu ajabu, yale ambao wanaume wanayapenda, yale maumbo na namba tasa na namba shufwa. Wakishazaa maumbo yakikaa vibaya, wanaanza kutafuta maumbo yao tena, wanaanza kutafuta thamani ya huko nje alivyokuwa, kulivyokuwa kunavutia watu. Anaanza kufunga, sijui wanafunga lakini hawaombi, wanafunga ili tu shepu irudi, yale manyama manyama mauzembe na mafuta mafuta ya kijinga kijinga yaishe. Anaanza kujishepushepu tena, anaanza kujipakapaka poda tena, anaanza kujipakapaka ina tena. Nini? Anataka arudi kwenye thamani yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume hawaangalii vitu vya ndani, wanaangalia shepu.
Wanataka mwanamke wa kuteka naye barabarani ili aone hehe, aisewe mwanamke wake anauza namba nani yule. Kwa hiyo wanaanzaga kutafuta nini? Nafasi na thamani zao. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 2 na ule mstari wa 21, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Kuna uwezekano mtu akawa tofauti na alivyokusudiwa awe. Na alikuwa nimekupanda mbegu njema sana, mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu machoni pangu? Kuna uwezekano mtu akawa tofauti na alivyokusudiwa awe, akaonekana tofauti na alivyokusudiwa awe, akaishi tofauti na alivyokusudiwa awe. Kwa hiyo yule aliyemkusudia, namna ambavyo ile alimkusudia, anaanza kushangaa, amekutana na kitu cha tofauti na cha ajabu. Hujawahi kukutana na mtoto ambaye ulimlea wewe mwenyewe, alafu baada ya kupotezana labda miaka 2, miaka 3, miezi 8, ukakutana na kitu cha ajabu kabisa. Ni yule yule, lakini sio uliyomlea. Kuvaa kwake, kuongea kwake, hana nidhamu, hana, ukashangaa kwamba jamani, huyu mtoto nimelea mimi mwenyewe, huyu binti nimelea mimi mwenyewe, huyu kijana nimelea mimi mwenyewe. Leo hii ninachokiona sicho kile ambacho nimemlea nacho, sicho kile nilichokipanda. Ninaona imeota mbegu nyingine kabisa ndani yake. Ukaanza kushangaa. Ndivyo Mungu anavyoshangaa hapa, anasema nami nalikuwa nimekupanda zabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Machoni pake. Maana yake Mungu aliangalia, alimwangalia, akaona ni kitu kingine kabisa. Alitakiwa kuonekana machoni pa Mungu mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, inayofaa, inayotamanika, ikionwa na macho inatamanika, ikionwa na macho watu wataikaribia tu waione, hii ni zabibu, hii ni zabibu ya namna gani? Lakini machoni pa Mungu ikawa tofauti na asili yake, ikawa tofauti na ilivyokusudiwa. Mtu anaweza kugeuka au kugeuzwa kuwa tofauti na uhalisia wake. Kuna uwezekano akili ya mwanamke imegeuzwa na kuwa tofauti na alivyokusudiwa. Haleluya! Kwa nini akili ya mwanamke haikuumbwa iwe tegemezi? Ukisoma hiyo Mithali 31:10, akili ya mwanamke haikuumbwa iwe tegemezi. Sasa kama imekuwa tegemezi, Mungu anasema nami nilikupanda uwe mbegu njema sana, zabibu mwema, umegeukaje? Inawezekana ni yeye ndio aliyegeuka, lakini inawezekana amegeuzwa. Malezi yanageuza watu, mazingira yanageuza watu. Inawezekana alikutana na mashosti, alikutana na marafiki, marafiki walipanda mbegu mbaya, ile mbegu mbaya na yenyewe ikaendelea kukua, ikaharibu mpaka mbegu njema. Haikuonekana tena na shepu ile iliyotakiwa kuonekana au na muonekano ule, ikaonekana ni mbegu isiyofaa. Hujawahi kuona umepanda mti alafu ule mti umetoa matunda, lakini matunda yote yameoza, hayafai. Unaona kabisa jamani, yanayotoka ni yale yale, lakini hayafai, hayatoki matunda mema. Nini kimeharibu haya matunda kutoka kuwa mema mpaka kuwa mabaya? Ni mti ule ule, ni mzabibu ule ule, lakini zabibu zinazotoa ni zabibu zilizooza. Umegeukaje kuwa zabibu zilizooza? Umegeukaje kuwa zabibu zisizofaa? Umegeukaje akili yako haifai? Umegeukaje mawazo yako hayafai? Umegeukaje ubongo wako unashindwa kuchakata maendeleo? Unashindwa kukwamua watoto wako watoke kwenye umaskini? Unashindwa kukwamua mume wako atoke kwenye umaskini? Mungu anashangaa umegeukaje? Kwa sababu akili ambayo Mungu amekupa sio hiyo anayoiona ina operate leo. Mawazo aliyokupa Mungu sio hayo anayoyaona yana operate leo. Moyo aliyokupa Mungu sio huo anaona una operate leo. Unaona kabisa ni matakataka yako ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa wewe kugeuka. Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje kuwa mbegu isiyofaa? Umegeukaje kuwa uozo? Umegeukaje? Na alikuumba kuwa mbegu njema kabisa, mzabibu mwema, ili watu wakufurahie, ili watu wakikuona wakutafute. Umegeukaje kuwa kitu kisichofaa, mwanamke asiyefaa? Umegeukaje? Maana yake kuna namna unaweza kugeuzwa ukawa kitu kisichofaa, ukawa kitu cha hovyo, ukawa kitu cha ajabu, ukapewa Kwa kila mahali ukakataliwa, yani ukaonekana kana kwamba sio mwanamke kabisa. Ukaenda kila mahali wakakukataa. Kwenye familia ya mama Mwakangale wakakukataa, kwenye familia ya mzee Hamisi wakakukataa, kwenye familia ya Mwapilipili wakakukataa, kwenye familia ya Mwafirombe wakakukataa. Yani kila mahali wewe wanakukataa, lakini ni mwanamke. Wengine wanapendaga tu wawe wanaviona vimependeza tu waanze kuvifuatilia, vimependeza tu wavipende. Mimi ninasema na wanawake, ninasema na wanaume kwamba mwanaume unaweza ukaoa mwanamke ambao unaona kabisa yuko low capacity, nje kabisa na asili yake na alivyoumbwa. Ukisoma Biblia, muwezeshe kuwa na akili kubwa, muingize darasani. Kwani shingapi bwana? Peleke darasani, peleke darasa lako wewe mwenyewe, peleke darasa la miradi, darasa la mafanikio, darasa la kibiashara. Kutanishe na watu mbalimbali wenye akili kubwa, wanawake mbalimbali wenye akili kubwa, wanawake mbalimbali wanaowaza mambo makubwa. Wakati mwingine viringe viringe vyenu hivyo mnavyokaa navyo ndivyo vinavyoendelea kudumaza akili zenu. Nakaa na mtu ambaye kashindwa, ameshindwa, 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 na wewe ndio unakaa naye. Unakaa naye mtu ambaye yani alishaga kata tamaa ya maisha, wewe ndio rafiki yako mkuu. Unategemea nini? Leave her, mwache ende zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wanaume, watafutieni wake zenu exposure, wakutane na wanawake waliofanikiwa, wapelekeni sehemu mbalimbali, wakabadilishe maisha, wakabadilishe akili, wakabadilishe mitazamo, wakutanishe, mtafutie rafiki. Kuna wanawake wengi wana akili kubwa, wamefanikiwa. Kuna wanawake wengi wasomi vizuri. Peleke mke wako kwa hao marafiki zako ambao wana akili kubwa, ni wanawake wana akili kubwa, wana miradi mikubwa, wanawaza mambo makubwa. Chomeka hapo mke wako, akaambukizwa ambukizwe hayo mawazo, akaambukizwe ambukizwe huko kufikiri, akaambukizwe ambukizwe hiyo namna, hayo mazingira, naye yamsaidia aanze kushughulisha ubongo wake, kuchakata kuchakata, kuona kuna wanawake wenzake wanaishi maisha ya mbali sana. Yeye kwa nini ni mwanamke kama hao na yuko na maisha hayo? Kwa nini yeye ni mwanamke kama hao lakini afikiri mambo makubwa? Yeye ameridhika tu na kuwa mama wa nyumbani, mama wa nyumbani, mama wa nyumbani. Kama Mungu anakukumbusha asili yako, maana yake anataka urejee kwenye asili yako, usiishi nje ya asili yake. Nami nalikupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu? Asili ya huu mti, asili ya huu mzabibu ni mwema sana. Kuna uwezekano kuna mwanamke feki na mwanamke original. Hebu sema mwanamke feki na mwanamke original. Narudia tena, kuna mwanamke original na mwanamke feki. Kama kuna vitu feki na vitu original, hata wanawake wako original na feki, hata wanaume wako original na feki. Kuna wanaume feki na wanaume original. Feki ni yule anayeishi nje ya asili yake, akili yake na uwezo wake uko nje ya asili yake, tofauti kabisa na alivyoumbwa. Original ni yule anayeishi katika asili yake, akili yake na uwezo wake. Kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, maneno ya Mungu yanasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata mwanamke wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hebu sema matumizi ya asili. Maana yake kuna matumizi ya asili na matumizi yasiyo na asili. Haleluya. Akili ya mwanamke inaweza ikawa kwenye asili na inaweza isiwe kwenye asili. Kwenye asili ndiyo yule sasa mwanamke na ule ubongo na ule ufahamu ambao Mithali 31:10 inamsema. Inasema ni nani awezaye kumuona nani mke mwema? Maana kima chake chapita kima cha marijani, thamani yake ni zaidi ya vito vya thamani. Kama kuna watu wanatafuta vito vya thamani, basi watafute mwanamke. Kama kuna watu wanatafuta dhahabu, basi mwanamke ni zaidi ya dhahabu kwa asili yake. Inaosema ni Biblia jamani. Mithali 31:10 inayosema ni Biblia.
Sawa, kwamba thamani ya mwanamke ni zaidi ya dhahabu, ndiyo asili yake, ndiyo akili aliyopewa, ndio ubongo aliopewa, ndiyo asili ya mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukapoteza asili yako, ukaanza kuishi na akili feki, ukaanza kuishi maisha feki, ukawa feki, usiwe original. Original umeiacha pembeni, umevaa feki, ukaanza kutembea na mawazo feki. Mama wa nyumbani ni mwanamke feki, sio original. Original ni yule ambao anasema kwenye Biblia, anaamka asubuhi, anawatafutia watoto chakula, familia chakula, anajenga, anafanana na merikebu za biashara zinazoleta mema, vyakula kutoka nchi zingine zinaleta ndani ya nchi. Biblia inasema mwanamke original anafanana, ni sawasawa na merikebu za biashara inayotoa mizigo kwenye mabandari na mataifa mengine inaleta ndani. Huyo ndio mwanamke original. Kama Biblia inazungumzia mambo ya asili, maana yake kila mtu ana asili yake ya vitu vya huko ndani na vitu vya huko nje. Una asili yako ya ubongo, ufahamu, mawazo na fikra, una asili yako. Ndio hiyo Biblia inasema, inakukumbusha urudi kwenye asili. Mithali 11:22, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Maana yake nguruwe haijui thamani ya ile pete ya dhahabu iliyowekwa kwenye pua. Inavyotumiwa sasa, matumizi yake sawa, ni kukwangulia matakataka, ni kukwangulia mauchafu, ni kukwangulia yana kadhalika. Mwanamke mzuri asiye na akili. Unaweza ukapata mwanaume mashine, unaweza ukapata mwanaume mwenye akili ambayo ulitakiwa kumsapoti mfike mbali. Sasa hata anavyovifanya usivithamini, hata anavyovifanya ukaanza kumkwamisha, hata anavyovifanya ukaanza kuweka kauzibe, ugumu wa kila namna. Mithali 11:22 inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kazi yake ni kuwakwamisha watu wengine kwenye maendeleo, kukwamisha mme wake kwenye maendeleo, kukwamisha wengine kwenye maendeleo. Sikiliza, shetani yuko hivi, ukikosa kazi ya kufanya lazima akutafutie kazi ya kufanya. Shetani hawezi akakuacha una kazi. Ndio wale wanawake wazuri ambao hawana akili, kazi yao ni kusema watu mchana kutwa, asubuhi, alfajiri mpaka kuna kucha. Wakiamka tu, wakisha pewa tu zile za mezani, ile 5,000 ya mezani, akisha koroga koroga vya kukoroga, anaenda kwenye nyumba ya mtu, wanaanza kusengenya mtu kuanzia swe mpaka swe, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Ukiona ndoa ya fulani na fulani zimevurugana, ujue kuna wanawake wazuri wasio na akili wamevuruga hiyo ndoa. Ukiona ndoa na ndoa mambo hayaendi, kuna wanawake ambao shetani amewapa hiyo kazi kwa sababu wao hawana kazi. Na kawaida ya shetani lazima akupe kazi. Akikukuta huna kazi lazima akupe kazi. Yaani lazima we kazi akupe, kwa sababu shetani hataki kabisa homeless people, hataki kabisa jobless people, hataki kabisa. Akija akiwakuta hamna kazi, sasa kazi yenu itakuwa ni umbea katika huo mtaa, ni umbea katika hicho kijiji, ni umbea katika hilo eneo. Yaani nyie kazi yenu ni umbea na umbea, ni kukosoa maisha ya watu, kukosoa kufanikiwa kwa watu. Mwingine kanunua gari, unasema hey, amenunua gari na hajajenga, amenunua gari na amepanga. Yaani jamani, kuna watu yani ndio hivyo, umejenga, sema kajumba chenyewe alichojenga. Yaani kila unachokifanya wao kazi yao ni kukosoa, ni kusema vibaya. Ukinunua wigi sema hey, wigi sasa lilivyokaa, yaani hilo wigi lilivyokaa utazani limeanikwa. Shetani ukikosa kazi ya kufanya lazima akupe kazi. Shetani hawezi akakuacha hauna kazi, lazima akupe kazi. Ndio wale ambao unawasaidia baadaye ndo wanakuja kukuangia hao hao, unawasaidia baadaye ndo unasikia wanakusema vibaya hao hao, unawasaidia baadaye ndo wanaona yani hovyo. Kwa nini? Ndio kazi ambayo wamepewa na shetani. Ninakuombea katika jina la Yesu, uwe mwanamke wa pekee kuanzia leo, Akili yako iwe ya pekee kuanzia leo, mawazo yako yawe ya pekee kuanzia leo, fikra zako ziwe za pekee kuanzia leo, mitazamo yako iwe ya kipekee, ufanane kama meli za biashara zinazoleta mema kutoka mbali. Familia yako inufaike na akili yako, familia yako inufaike na ubongo wako, familia yako inufaike na jitihada zako, familia yako inufaike na uwekezaji wa akili na ufahamu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Usikalie hivyo vitu tu hapo ndani. Mungu akikupa akili, manake hiyo akili inatakiwa ifanye kazi. Mungu akikupa nguvu, manake hizo nguvu zinatakiwa zifanye kazi, zina kazi yake.